Safi kabisa.
Kama kawa.
Shwari.
Umekuja kuhudhuria kwenye tuzo za sinema zetu siku huu. Juma, tungependa kujua filamu yako ya kwanza kuitazama kama unakumbuka ni ipi?
Hey. Mimi natizamaga tu mafilamu mwenzio, hata sijuagi majina, sijuagi nini. Natizamaga tizamaga tu.
Sawa. Kategori ya msanii bora wa kike, wako wasanii wengi lakini ningependa kuzungumzia watatu. Yuko Mona Lisa, yuko Wema na Johari. Kati ya hao watatu, wako wengi lakini kati ya hao watatu, unahisi ni nani pengine anaweza kaibuka ushindi ukiangalia?
Yoyote atakaye yani kama kura zake zimejitosheleza yeye kuwa mshindi awe mshindi. Sababu nikisema Wema nitasema oh, Wema mtu wako. Johari, Johari oh, mtu wako. Basi mimi kwangu ewara yoyote yule kwangu sawa.
Ungepewa nafasi ya kumpigia kura kati ya hao watatu ungempigia yupi?
Nitawapigia watu ambao na ukaribu nao, Wema na Johari.
Okay.
Yes.
Tumezoea kuona mkija kama timu, wewe, Mama Dangote, Esma na wengine, lakini leo tunakuona uko na Esma. Hii vipi, wengine wako wapi?
Wamepata udhuru kidogo. Yes. Wamepata udhuru kidogo.
Wewe umewawakilisha.
Tumewakilisha.
Lakini pia Juma upo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, yani ni kama familia sasa hivi, washikaji wa karibu. Tunaona familia imeongezeka. Juzi kati hapa tunasikia dada yake Diamond ametoka Ulaya, amekuja hapa. Hii kwanza unaizungumziaje kama mtu wa karibu?
Ile story nilipata, lakini sasa yule dada mimi simjui, simfahamu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu chochote kuhusu yeye.
Upo karibu na familia, pengine labda hajakugusia.
Sijawahi kusikia wakimzungumzia yule dada.
Okay.
Yes, yani kwa kifupi hatumjui.
Okay. Kwa hiyo huwezi kumzungumzia.
Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu ambaye simjui, nitachuma dhambi.
Okay.
Yes.
Lakini pia juzi kati hapa tunaona Tanasha alikutanishwa na Mama Diamond pale nyumbani na mkala chakula pamoja mezani. Hebu kwanza moment ile kwanza, hebu tupe picha ilikuwaje?
Ilikuwa kwa sababu ilikuwa tumealikwa kwa mara ya kwanza tumuone Tanasha, na sisi Waswahili bwana, Waswahili lazima unapokaribishwa lazima upikiwe vizuri, ule vizuri. Katupikia, tumekula alhamdulillah, mtoto watu anajua kupika vizuri.
Anajua?
Anajua kupika. Ana mkono upo, mkono anao.
Si kama unamsifia tu mzee. Wewe Juma.
Wallahi lazim mkono anao. Yes.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio ulimuona Tanasha, nadhani kwa kumuona.
No, nilimuona Morogoro Wasafi Festival, tulikuwa naye, lakini sikuwa ile close sana kama juzi nilivyokuwa naye.
Okay. Mitandaoni walikudisi sana Juma, ulivyokuwa umekaa katika makochi kama kwa uoga fulani hivi, unaizungumziaje?
So wewe yule mwanamke kama malaika, ukimuona akikupa mkono hivi seti mwili unatetemeka, lazima uogope kwanza. Usichukulie kawaida kawaida kwa sababu unamuona kwenye mitandao.
Wewe uliogopa mzee?
Chuma kile nilitetemeka ndugu yangu. Kwanza najua pale Vingereza vingi na mimi ugonjwa wangu mkubwa Vingereza. Yes.
Okay, labda cha mwisho.
Kuhusu
Biashara yako ya mchele.
nawakaribisha sana. Nawakaribisha mchele super kabisa kutoka Mbeya. Au sio na machenga chenga mawe mawe, ule upevuliwa ukapevuka safi kabisa.
Bwana poa sana.
Asante, shukrani sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.